The Bible says, by the disobedience of one man, sin covered the world. By the obedience of one man, tukahesabiwa haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kichwa cha ujumbe wetu leo, the secret of listening. The secret of listening. Kutosikiliza kuna madhara, kuna hatari, hata kifo kinaweza patikana kwa sababu ya kutotii. Hebu fungua nami kitabu cha Genesis, yani Mwanzo, Mwanzo 42, tuone huyu roho wa kutotii madhara yake ni ya nini. Hiyo pia ni story ambayo umeisoma, lakini singependa tuisome yote. Ningependa tuangalie mahali ambaye watu walishindwa kutii, wakafungua mlango na shetani akawanasa na wakamuonea ndugu yao, hata kumpiga bei kama ng'ombe ya mnada na kama mbuzi. Na yale yaliyowakuta, hakika stori za hawa watu ulizijua. Mwanzo 42, kitabu cha Mwanzo mlango wa 42 na mstari wa 20 hadi 20 na ngapi na mbili, mistari hiyo miwili. Sikiliza kwa makini. Mwanzo mlango wa 42 mstari wa 20 hadi 22. Biblia inasema, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu, hivyo maneno yenu yatathibitishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya, wakaambiana, kweli sisi tulikosa ndugu yetu, tulikosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida za roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Watu wengi, na naamini kila mmoja anajua story ya huyu kijana aliyenaitwa Yusufu na yale mambo aliyekuwa anapata na yale mambo iliyemkumba na kile kilichokuwa kinaendelea. Hawa wanakuja wanasema, wakaambiana, kweli sisi tulikosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida za roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. 22. Reubeni akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msimkose kijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala hamkisikia. Kwa hiyo damu yake itakuwa tena. Wala hatukujua ya kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao, akajitenga nao, akalia, kisha akawarudia na kusema nao. Akamtwaa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile kitu ambayo ningependa tuangalie mahala hapa, wakati hawa ndugu za Yusufu walipokuwa wamefungua huo mlango na kuona huyu jamaa tunamchukia, sababu ni kwamba huyu ana uwezo wa kuona nyota yake kwa mbali na ana uwezo wa kuwa na mambo ambaye si ya kawaida, mambo haeleweki. Wakapanga kumuuza, na katika kule kumpiga Porini wakichunga mifugo ya baba yao. Na baba yao jinsi mzazi alivyo na moyo wa kuona watoto wake vile walivyo, wameenda kuchunga tangu juzi. Wacha sasa nitume mdogo wao awapelekee chakula, njaa isiwe ikawachoma sana. Wakimuona kwa mbali wasema ule muota ndoto ndiye ule. Wanakuja wanachukua chakula, wanaangamiza ndani ya tumbo yao, wanamchukua wanamtumbukiza ndani ya shimo. Kijana analia, analia, analia. Mmoja anasema hapana, hii sauti nasikia sina amani. Wanamchukua tena, wanamuuza. Na katika haya mambo yote waliyekuwa wakifanya, Biblia inasema kuna mmoja wao anasema tusimtende kijana huyo mambo haya, lakini wao wenyewe wakati unapofika makosa yao ianze kudhihirika, wanasema kipindi kile hakika alikuwa anasema ABCD wala hatukusikia, lakini sasa ni kama mambo haya yametupata. The example of Joseph's brother. Take a short trip when with me through the scripture on the theme, our need to listen and pay attention. The first passage of Genesis 42, 20 to 22, relating the story of Joseph. Joseph was rejected by his brothers and sold as a slave in Egypt. He later became a prime minister in Egypt. When Joseph's brother arrived in Egypt, they, of course, did not recognize him. Joseph confronted the 10 brothers, and said to them, "Bring your youngest brother unto me, so shall your words be verified." Ukiangalia katika hali hii, mvutano wa hawa tumuuze tusimuuze, tumuuze tusimuuze. Katika hali hiyo, hata kule kuruhusu shetani apagae akili zao, baada ya kumpiga bei, pesa ziko mfukoni, wanachukua mnyama wa baba yao, wanamchinja, wanachukua ile damu wanaipakapaka ile koti yake, ili kumconfuse baba yao kwamba kijana yako uliyempenda, kijana ule, hata ile chakula uliye kama ulimtuma chakula atuletee, hiyo ni kama atuelewe, lakini kulingana vile tumeona hii koti ni kama alilaruliwa na mnyama porini na akafa. Na baba yake ikawa ndani ya moyo wake kuna mvutano, nikubali nisikubali, je, mtoto wangu amekufa? Lakini ikabidi alazimishwe kukubali story hii. Watumishi wa Mungu, hakuna kitu kilicho kibaya kama kutosikiliza. Maana kama mtu asikilizi vizuri, roho wa kutotii anaingia kwa haraka sana, na roho wa kutotii akiingia, unakuja kushtukaga wakati umeona repercussion. Yaani umekosa kusikiliza na umekosa kutii na umekosa kuona umuhimu wa kusikiliza. Kwa hiyo sasa, yani tabia ama matokeo ya kutosikiliza inapokukuta na uone mambo haya inanipata ni kwa sababu sikusikiliza, inakuwa ni shida. Labda mtu amekutesa, mtu amekutesa, amekutesa ile proper. Mungu naye amekuinua kiwango kikubwa, na katika ile kiwango Mungu amekuinua, yule adui wako anakuja na mkiongea unamwona ule adui wako. Ukiangalia huyu mtu asiposaidika na asiposaidiwa, next minute huyo mtu atakuwepo. Na umuulize swali ambaye linahusiana na kitendo ambacho alikutenda, hata hivyo asikukumbuke. Naanza kunena moyo moyo, labda mambo haya ninapitia ni kwa sababu fulani alipokuwa tukikutana naye mimi nilimdhulumu kwa njia hii ama ingine, na sikusikiliza sauti yake wala sikupay Na inaonekana mambo haya yananipata ni kwa sababu ya hiyo. Listening is very important. Hakuna kitu kizuri kilicho kama kusikiliza. Siri ya kusikiliza, unaepukana na balaa za kila namna. Siri za kusikiliza, maana ukisikiliza kitu vizuri na uanze kukitendea kazi kulingana na vile ulivyosikiliza, kinaweza kukuletea faida kubwa ama kikakuletea hasara kama haukusikiliza vizuri. Na kusikiliza, tumefundishwa kusikiliza ni muhimu, maana watu hawasikilizi. Watu hawasikilizi. Yaani unatakiwa wakati Mungu akiongea unasikiliza. Maana Mungu wetu ni Mungu anakuja, wewe unalala anakuambia amka. Unaamka. Wanakuambia angalia pale, unaangalia. Alafu Mungu anakuambia unaona nini? Ninaona kikapu. Angalia ndani. Ndani kuna nini? Kuna matunda. Hebu angalia vizuri. Kuna matunda, lakini matunda haya inakaa ni kama imeanguka kabla wakati wake. Alafu Mungu akiwa mbinguni anasema umeona vema. Jina la Bwana libarikiwe sana. So the secret of listening, unaweza ukasikiliza, ninaweza nikasikiliza, na tunaweza tukasikiliza, lakini tumesikiliza vema? That is the question. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati wapendwa hawa walipokuwa wakimuuza huyu ndugu yao, Reuben aliweza kunena kitu na akasema, and Reuben answered them saying, spake I not unto you saying, do not sin against this child, and ye would not hear. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipofika pale Misri na wakaona mambo inaanza kwenda kwa njia ambayo haifai, ndipo wao wenyewe wakaanza kurudia. Ndipo mioyo yetu imekaa. Wakati tulipokuwa tunamtenda huyu ndugu yetu dhambi, je, Reubeni hakutuambia msitende huyu kijana dhambi, lakini sisi hatukuweza kusikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo ilivyo. Mungu siku zote anatuita, na Mungu anatuita katika maeneo tofauti tofauti, na kuna kila mmoja amepewa kazi na Mungu yake. Unajua, ukisikiliza vizuri neno la Mungu, Biblia inasema Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Na sasa Yesu alindi maisha yangu, na Yesu alindi maisha yako. Yesu analinda kile Mungu alicho invest ndani yako. Hiyo ndiye Yesu anafanya. Yesu analinda, alikuja kuokoa kile kilichowekwa ndani yako, that investment. Maana mili hii unasikia wakati mwingine akili yako unawaza maovu, lakini sauti nyingine kwa ndani ni kama inakwambia easy. So Jesus came to save God. Yesu alikuja kulinda na kuokoa kile kilichowekwa ndani yako na Baba yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, the secret of listening, siri ya kusikiliza. Unaposikiliza kuwa kuna uwezekano wa kutenda vile ulivyosikia. Mara nyingi unaona mtu anaachiwa assignment na unatenda na unafanya vitu vingine, na unasikia mtu anakwambia hivi ndivyo nilivyokwambia ufanye, manake umeona makosa. Mungu mwenyewe akiangalia, akituma Isaia katika mlango huo wa 58, watu, Biblia inasema watu wamefunga, lakini Biblia inasema description, watu wanatesa miili yao, watu wanakaa katika hali ya kuonekana njaa njaa, lakini Mungu anaambia Isaia, hebu uliza hawa watu, je, huku ndiko kufunga mimi mwenyewe Mungu niliyesema wafunge? Ni kitu gani Mungu aliona ndani ya wale watu? Maana Mungu akisema Funga ili watu wakalegezewe katika vifungo vyao. Ni watu tu wanafanya mambo mengine ili outward appearance ionekane hawa watu kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini Mungu aliambia Isaia, hebu uliza hawa ndio watu wangu, je, huku ndiko kufunga ambako Mungu mimi nisema watu wafunge, kujitesa na kukaa katika hali ya kukauka? Sasa unaona Mungu kutoka zamani amekuwa na kibarua kigumu cha watu kutosikiliza. Biblia inasema Reuben akawaambia, je, mimi sikuwaambia msijaribu, msitende dhambi kwa kumtesa kijana huyo, lakini nyinyi hamkuweza kusikia. Reuben akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msikose kijana, wala hamkusikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Listen, which means wakati Reuben alipokuwa akiwasihi, akiwaambia tafadhali ndugu zangu, huyu ni ndugu yetu, tusimfanye jambo hili, lakini Biblia inasema they were not ready even to listen it. Jina la Bwana libarikiwe sana. They were not ready to listen it. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa sasa. Watu wanampenda Mungu sana, lakini listening God, kumsikiliza Mungu na kutenda hivyo ni vitu tofauti. Ndipo unaona Yakobo anasema tuwe wasikiaji, lakini kuwa msikiaji na kutotenda kile ulisikia pia kuna hasara na kuna hatari. Hapa sasa Reuben ni kama alikuwa sasa anajaribu kuondokea jambo hili, lakini inakuwa ni ngumu, maana wametumwa kama kikundi waende wakatafute chakula. Lakini wakati mambo imeenda imegeuka, ye anaanza kurundika makosa kwa ndugu zake. Je, wakati ule mimi sikuwaambia tusimtende Yusufu makosa, wala hamkusikia? Maombi yangu ni kwamba Mungu atusaidie na Mungu akusaidie, ili iwe kama ni kusikiliza, unasikiliza. Tulitangulia kusema na itakuja kutimia. Ikiwa unaweza kuisikiliza sauti, kuisikia sauti ya Mungu wako kwa bidii na kutenda yale alikuagiza, ndipo baraka hizi zitaandamana. Je, the opposite of that, kutosikiliza neno la Mungu ni kitu gani kinatendeka? Watumishi wa Mungu, maombi yangu ni kwamba Mungu akusaidie. Therefore, behold also his blood is required of us. They wouldn't pay attention to Joseph when he was trying to plead with them. Don't throw me into the pit. Huyo ni Yusuf. Ana plead now. Hawa ni ndugu zao. First born, second born. Ndiye anamwambia tafadhali ndugu zangu, msinitumbukize ndani ya shimo hii. Msinitumbukize ndani ya shimo hii. Lakini they never listened. Wakamtumbukiza ndani ya shimo. Don't tell me to the Ishmaelites, don't sell me to the Ishmaelites, the Midians. The two different occasions, both Joseph and Reuben warned them against their evil plan. But because their hatred and jealousy was so strong, they would not listen. Ukiona mtu asikilizi kitu, ni kwa sababu kuna pepo ya wivu ambaye imekaa ndani yake. Ni kwa sababu kuna chuki iko mahala yake. Lakini hawa vijana inasemekana kitu kilichokuwa ndani yao ni chuki ya kuona Yusufu ana uwezo wa kuona mambo isiyo ya kawaida, na kutokana na hayo wanamchukia. Wewe na mimi tunapochukiwa na watu kwa sababu ya yale matendo, tunapo plead na wao na wanasema hatutaki kusikiliza, unasongezwa na unabanwa na unabanwa, Ukilia, ukilia, ukilia na unawekwa katika anga. Je, unaweza kuwa kama Yusufu? Msinitumbukize ndani ya shimo hii. Tafadhali, mnajua hao Waishmaeli hawa ni watu wabaya, msiniuze. Lakini wao hawakuweza kusikiliza. They would not listen.